Inanena mema,
Wewe ni Bwana uponyaye, wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana
Walituma Baba,
walituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana
Ponyaji.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana
Oh,
mponyaji. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana mponyaji.
Walituma neno,
Walituma neno lako liponye.
Oh,
Wewe ni Bwana mponyaji.
Wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana
oh,
uponyaye.
Wewe ni Bwana mponyaji. Walituma neno lako nipone. Bwana, wewe ni Bwana
mponyaji.
Naomba niendelee kuabudu, tunaendelea na ya kuabudu. Naomba nyinyi mweke mikono yenu kisha mzee mkono, usiogope chochote. Hebu sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Ulikuja duniani Yesu ili niwe na uzima, kisha niwe nao tele. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, naandika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo na kuendelea, Yesu, naamini nguvu zako, naamini uponyaji Yesu, ninaamini uzima wa milele, naamini uweza wako, naamini ishara, miujiza na maajabu. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mimi ni mzima. Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, naandika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na kuanzia saa hii na kuendelea, Yesu, naamini nguvu zako. Yesu, naamini roho ya ufufuo. Yesu, naamini uponyaji. Yesu, tunaamini neema yako. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu zote kwa damu ya Yesu Kristo. Imenisafisha na imeninunua kwa gharama kubwa katika jina la Yesu. Asante Yesu. Andika mikono kwenye kichwa chake mzee. Dada unasubiria wapi?
Wastahili wewe Bwana,
Sema atembea omba Mungu.
wastahili wewe Bwana,
Mzee, huwezi kufanya hivi. Tembea.
wastahili wewe Bwana,
Baba, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tunaomba nguvu ya ufufuo kwa jina la Yesu. I speak in the power of life kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naamuru nguvu ya ufufuo. Ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watakuwa na afya, na watakuwa na afya kwa jina la Yesu. Tunakomboa uhai wake na kaburi, tunakomboa kila nyayo zake popote walipocheza na nyayo, kwa jina la Yesu, katika ardhi, kwa jina la Yesu, katika la Yesu. Baba, tunarejesha. Baba, tunaomba roho ya ufufuo, tunalani kila maumivu, tunalani kila roho ya kupoza, tunalani kila nguvu ya kupoza. Baba, naachilia roho ya ufufuo. Baba, roho ya ufufuo kwa jina la Yesu. Enyi mishipa mikavu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaamuru pokea afya, tunaamuru uzima, tunaamuru uzima, tunaamuru afya, tunaamuru afya, tunaamuru afya kwa jina la Yesu. Tunaamuru afya, tunaamuru afya kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mzee, simama, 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 usiogope.
Bana mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema, Baba, hukumu mwanadamu inateseka. Baba, katika jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, tunaamuru uzima katika jina la Yesu. Tunaamuru uzima katika jina la Yesu. Baba, katika nani? Yesu. Baba, katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba kwa ajili ya binti, ninaomba kwa jina la Yesu.
Pokea afya kwa jina la Yesu. Pokea afya kwa jina la Yesu.
Ndani ya kila nafsi yake, achia roho yako, toka kwa jina la Yesu, toka magonjwa yatoke, magonjwa yatoke.
Pokea uzima Baba. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima na utembee katika jina la Yesu. Amen. Tembea naye, tembea naye, tembea usina wasiwasi. Tembea mpaka pale. Tembea naye mpaka pale. Tembea usina wasiwasi.
Haleluya, haleluya.
Asante Yesu.
You are walking in the faith. Tembea kwa imani. Amini kwamba Yesu mponyaji yuko mahali hapa. Haya, geuka. Geuka. Tembea.
Asante Yesu. Asante Yesu. Nyosha mikono yako. Fanya hivi, fanya hivi. Sema asante Yesu. Fanya kama mwanajeshi. Fanya kama mwanajeshi. Sema asante Yesu. Fanya hivi haraka haraka. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu kwa uponyaji. Sema asante Yesu kwa uponyaji. Sema asante Yesu kwa kuniponya. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Endelea tena tena tena.
Nyanyua mikono. Sema nimepona. Mimi ni mzima. Shetani toka. Leo naagana na wewe. Magonjwa, ile fimbo
Hai, nalani kwa jina la Yesu.
leo
Hai, nalani kwa jina la Yesu Kristo.
na
Kwa jina la Yesu. Wachia uhuru wake kwa jina la Yesu. Wachia uhuru wake kwa jina la Yesu.
Yesu.
Achia uhuru wake sasa. Achia uhuru wake sasa, lazima uondoke. Chomoka, chomoka, chomoka. Chomoka uondoke maisha huru. Kwa jina la Yesu umemtesa, umemtesa, umemtesa.
Nakula.
Popote ulipojificha, piga kelele na uondoke kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Piga kelele uondoke kwa jina la Yesu. Piga kelele uondoke kwa jina la Yesu. Piga kelele na uondoke kwa jina la Yesu. Piga kelele uondoke kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina. Dada niangalie.
Najisikie
Inua mikono juu.
sema usiogope.
Asante Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, nyonga hii, nyonga inyoke kwa jina la Yesu.
Shika maisha moja kwa moja. Sema Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
Mfupa juu ya mfupa na tabiri juu ya mifupa mikavu, mfupa uunge kwa jina la Yesu. Spinal cord iunge kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu achia maisha kwa jina la Yesu.
Diski ya kwenye mgongo kwa jina la Yesu, kwenye goti, kwenye paja, kwa jina la Yesu.
Awe mzima kwa jina la Yesu. Achilia tumbo lake. Achilia tumbo lake kwa jina la Yesu.
Mifupa yake iunge, mifupa ya kiuno, mifupa ya mgongo, naamuru kwa jina la Yesu.
Achia tumbo lake kwa jina la Yesu.
Naamuru uti wake wa mgongo unyooke, uti wa mgongo unyooke, uti wa mgongo unyooke.
Achia tumbo lake kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Naamuru kwa jina la Yesu na kwa mamlaka, because God represents you as the kingdom of God, of the living God.
Achia kwa jina la Yesu. Uzima. Usiondoke mama, mama usiondoke.
I speak in the name of Jesus.
Mama usiondoke sasa.
Receive your anointing. Receive, receive. Arobosakayando, rabosakayando, rabosaka, rabosaka. Mifupa inyoke.
Ninakuamuru kwa mamlaka
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Utanyonya
Hallelujah.
toka katika jina la Yesu, toka, toka, utatii, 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 toka katika jina la Yesu. Mwachie huyu binti, utamnyonya tena damu, utamnyonya tena damu, utatii. Ninakung'oa, ninakung'oa, ninakung'oa katika jina la Yesu. Mwili huu ni hekalu la Mungu aliye hai. Achia binti huyu, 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 achia binti huyu katika jina la Yesu.
Endelea. Ninajisikia kwa ajili mahali hapa, wala mbinguni na duniani, kwa nguvu ya damu ya Yesu, Bwana Yesu, safisha mafikira yangu, nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu, nisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua.
Ninamfungua huyu binti, ninamfungua huyu binti, hutamtesa tena. Ninaachilia moto, Ninaachilia moto kuanzia kichwani mpaka miguuni. Madhabahu zako zote nateketeza kwa moto kwa jina la Yesu. Ninateketeza kwa moto kwa jina la Yesu. Achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, na uandike jina langu kwenye kitabu cha leo.
Toka, toka, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Leo, leo ninaamua kumfuata Yesu na kumfuata sababu zangu.
Utatii, utatii. Mwachie, mwachie, mwachie katika jina la Yesu.
Nitakaa katika ufalme wake, kula na kunywa, nitaishi milele, nitakaa pamoja na Bwana katika jina la Yesu.
Fungasha virago vyako, fungasha mizigo yako, fungasha katika jina la Yesu. Toka, toka katika jina la Yesu. Ninakung'oa Baba, katika jina la Yesu.
Saidia na Yesu makofi Jesus.
Ninamfungua binti huyu, ninamfungua huyu binti, ninamweka huru katika jina la Yesu.
Yes.
Hataongezwa tena damu. Damu yake iko nyingi ambayo ni damu ya Yesu, na huyu mtoto aliyoko tumboni atalipa kwa nguvu za Mungu. Naachilia ulinzi wa damu ya Yesu kwenye mishipi yote, naachilia damu ya Yesu kwenye viungo vyake vyote, naachilia damu ya Yesu. Baba, asante kwa kumweka huru binti huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, kazi uliyoianza I speak for the kingdom.
Ninakutukuza Bwana. Asante Bwana Yesu.
I speak for the kingdom. Mfalme wa majini, mfalme wa shetani, nguvu za majini. Now, now, now. Robo shaka, I speak you.
Yes.
Robo shaka, wewe roho ya kifalme wa shetani, mfalme
Jina la Yesu. Sema ukuje kwa
Thank you Jesus.
uliotoka, mfalme wa shetani uliyekaa kwenye mwili wake. Now, I command. Now, Robo shaka yando.
Baba, funika kwa damu ya Yesu.
Robo shaka yondo robo.
Funika kwa damu ya Yesu.
I speak for the kingdom.
Hata mtesa tena, ninamzingira kwa moto wa ulinzi wa damu ya Yesu.
Robo shaka, mfalme wa kwenye maji, majini yanayotawala anga ya ukoo na anga ya ufalme. I speak for the kingdom.
Kwa damu ya
I destroy every kingdom of devil.
jina la Yesu.
Now I destroy.
Baba Mungu wa mbinguni, duniani
Rabo saka yando. Nabomoa huo ufalme wenu, ufalme wa shetani uliyekaa kwenye maisha yake na ubomoa.
Asante Yesu Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu.
wa mbinguni, ufalme wa mbinguni na wiki
Rabo shaka yondo. Niko robo saka yanda. Rabo saka yondo robo.
Yes, Lord.
Riko saka.
katika jina la Yesu.
Kariobo saka yando robo. Shakaraba saka. Katika jina la Yesu. We jini sultani. We jini sultani. In the name of Jesus.
Mwisho leo.
Ewe jini sultani.
Chomoka kwa jina la Yesu.
We jini wa kifalme na pete ya ufalme wa kuzimu.
Jesus.
Pete za ufalme.
Yes.
Rabo shaka. Na mnyang'anya wa ufalme. Na mnyang'anya wa ufalme wa shetani. Pete ya ufalme.
Jesus.
Pete ya ufalme. Na mnyang'anya hiyo pete. Toa hiyo pete. Toa hiyo pete. Toa hiyo pete ya kifalme wa majini.
Jesus.
We jini sultani. I command in the name of Jesus. Uliyetoka Oman, unayekaa kwenye bahari, kwa jina la Yesu.
Achia.
I command in the name of Jesus.
Moto, naachilia moto.
Robo shaka. Moto, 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 moto. Moto kwa jina la Yesu.
Agano lako
Every power of kingdom, every power, let your pete. Every power of kingdom, I destroy. I destroy in the name of Jesus. Falme wako na uwa leo.
achia.
Falme wa kwenye maji kwa jina la Yesu.
Nauteketeza kwa moto.
The power of kingdom of devil, I destroy in the name of Jesus. Father, Father, I present to the kingdom in the earth.
Jesus.
Popote aliko, tunawakilisha ufalme wako Bwana. Tumemnyang'anya shetani ufalme wa pete kwa jina la Yesu. Na jini mahaba, spiritual husband, jini mahaba uliyefunga naye ndoa baharini, uliyefunga naye ndoa baharini, sauti za majini zinazofunga naye ndoa, toka majini, toka majini, toka. Torabosaka, rikosandorobosaka, the power of darkness, nguvu ya ufalme wa majini ukatike. Na ajili ya damu ya Yesu, mali ya agano la pete lilifanyika, mali ya agano la pete lilifanyika, na kata wa ufalme wenu na unyang'anya kwa mamlaka ya Kristo kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, tunamhamisha huyu binti kwenye ufalme wa sultani chini. Sultani kurabasaka robosai hiriomosaka. The power of God is moving. The power rabosaka yo hiriabosaka.
Tunaachilia toba na damu ya Yesu. Tunaomba toba kwa ajili ya nafsi yake. Nyosheni mikono. Kanisa, nyosheni mikono. Omba rehema kwa ajili yake ili ule utawala upate kumwachia. Korabosaya rikosandorosaka rokosaka. This ring is representing the kingdom. Pete inawakilisha ufalme. Korabosayando rokosaka. Pete inawakilisha ufalme wa shetani. Pete inawakilisha ufalme. Leo tumemnyang'anya ule ufalme wa kuzimu na kumpa Yesu ufalme. Yesu, tunakupa ufalme sasa. Tunatikisa ufalme kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba toba kwa ajili yake. Tunaomba rehema kwa ajili yake. Agano aliyofunga na mapepo, agano aliyofunga na majini. Yesu, tunaomba rehema. Yesu, tunaomba msamaha. Yesu, tunaomba rehema yako, rehema zako juu ya ubinti. Damu ya Yesu inene kwa ajili yake Bwana, kwa jina la Yesu. Tunamvalisha pete ya ufalme mwingine, pete ya ufalme wa Yesu. Tunamvalisha pete ya ufalme wa Yesu. Tunamvalisha pete nyingine ya ufalme. Tumeondoa ufalme wa shetani na tunaweka ufalme wa Kristo. Atavaa pete katika ulimwengu wa roho, katika ufalme wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Hebu mshangilie Yesu makofi. Mama, hebu simama. Upendo wa Yesu umemgusa. Mama simama, asante. Simama mama, simama. Simama. Hebu mkumbatie mama jamani. Ameteseka. Naomba kila mmoja asimame kabla hatujaenda kwenye neno, tunaenda tena kutoa shuhuda. Nahitaji wimbo wa kuabudu tena, mtumishi wa Mungu. Wimbo wa kuabudu Mungu, kumshukuru Mungu kwa kitu alichofanya kwa watu. Upendo wa kuabudu, kuworship, kuabudu Mungu. Kabla hajaenda kutoa shuhuda, wimbo wa kumwabudu Mungu.
Wewe ni Mungu.
Kupitia kwenye mtandao, naomba tumshukuru baba kwanza kabla ya dada. Asante. Tumshukuru baba pale kwanza, asante. Hebu tumpigie baba yetu makofi kabisa. Yeye amewahi hapa kabisa asubuhi saa 2 kasoro na amepokea uponyaji wake. Ah, usivae dada, usivae kwanza. Wewe tembea hivyo hivyo mzee. Naomba yule kijana aliyekuja naye aweze kusogea hapa mbele tusikie shuhuda. Utatuambia unaitwa nani, umetokea wapi? Usogea hapa. Na David tueleze kama iko sawa, kwa sababu wako mamia watu ambao wanateseka pale nyumbani. Bwana asifiwe sana. Hawana tumaini, wamekata tamaa. Lakini nataka nikutie moyo, Yesu anaponya. Yesu bado anaokoa. Yesu bado ni mtenda miujiza. Haijalishi umekata tamaa kiasi gani, unaona ndoto mbaya, unasumbuliwa na shida, Yesu Kristo ni kikomo cha shida yako. Mpigie Bwana Yesu makofi, Jesus name. Mzee, unaitwa nani na unatokea wapi? Tuambie, wako watazamaji ambao wanakuangalia kule, umepitia na shida gani? Kwa sababu umetuambia kwamba huwezi kutembea. Karibu uzungumze na watu, unaitwa nani na unatokea wapi? Asante.
Mimi naitwa Suguti Kiraka Suguti.
Suguti?
Kiraka Suguti.
Sema, kila mtu mmoja aseme Suguti. Mpigie baba yetu Suguti makofi, haleluya. Ndio mzee wangu, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mimi nasumbuliwa na miguu. Huu ni takriban mwaka wa 3.
Mwaka wa 3.
Sitembei, sitoki ndani. Alafu mimi nimejenga mji wangu sehemu inaitwa Bagamoyo Mlingotini.
Okay.
Ndipo nilikojengea mji wangu. Awali nilikuwa mimi ni askari jeshi.
Oh.
Ila nimeretire kazi mwaka 2016. Nikaja nikaamua kujenga mji wangu hapo Bagamoyo. Baada ya kujenga mji wangu Bagamoyo hapo nikakaa kweli. Tukibishana na mwenyekiti wa kijiji wa hapo Bagamoyo, jirani yangu, kwamba yeye alikuwa hataki umeme, mimi nataka nilete umeme, yeye hataki. Kweli kidogo tu aliniruhusu nikaugua miguu, nikawa sitembei. Nimehangaika sana. Juzi nimetoka Msumbiji.
Oh.
Hivi leo natokea Tanga, waganga wa kienyeji.
Tulia.
Ili kupata unafuu.
Tulia. Hebu mwambie jirani yako waganga wameshindwa. Lakini sema Yesu ni mganga juu ya waganga. Mchapie Bwana Yesu makofi. Mzee amesema yeye ni mstaafu wa jeshi, amepitia vitu vingi katika maisha yake. Lakini yeye sasa, kwa nini, nani alikualika kuja hapa?
Mimi jana wakati niko Tanga jioni, Nilikuwa nimefungua radio.
Tanga.
Radio EFM.
EFM Radio.
Nikasikia matangazo kwamba Watu wataombewa hapa na atakayeomba atakuwa ni mwinjilisti. Kwa hiyo watu wenye magonjwa, wasiozaa, wagumba, wanahitajika wafike kanisa hili kesho waje. Kitu ambacho kilinigusa sana mimi rohoni mwangu, nikasema kwa nini na mimi nisiende? Mbona huyo mtu ametamka kitu ambacho kinanigusa hata mimi naumwa na mimi miguu hivi inanisumbua. Nitoke huku bora niende hata mimi kweli nimezaliwa katika madhehebu ya Kiislamu. Mimi ni Muislamu, nimezaliwa kwenye Uislamu. Lakini jana niliamua tu, kwa nini nisije mimi huko mimi niende?
Hebu tumpige basi makofi. Sikiliza jamani. Hebu sema Tanga. Mzee alisikia jana matangazo kutoka kwenye EFM radio akafunga safari. Hebu sema njaa. Sikiliza wewe unaitazama mahali hapo. Hizi sio nyakati za kuchukulia na Mungu kawaida. Hizi ni nyakati zenye nguvu sana ambazo Mungu amemimina majira yake dunia nzima. Mungu anatembea kuwagusa watu wenye njaa. Haleluya. Baba huyu ana njaa, amefunga safari kutoka Tanga na Yesu amemgusa moja kwa moja live. Piga Yesu makofi. Sasa mzee Samani, wewe kulingana na muda wetu, kuna watu sasa hivi ambao wako kule Tanga wanakuangalia sasa hivi na wataona hichi kipindi ambacho kinarushwa kwenye TV ya Longa TV. Unawaambia nini sasa? Najua una mambo mengi. Baada ya ibada tutaenda kurekodi ushuhuda wako. Umesema mzee, sio kitu cha kuzungumza crazy. No, tutaenda kurekodi ushuhuda wako iwe kama this is my story, kwa sababu kuna watu wengi wanateseka na niona hapa wakati ulikuwa unakuja. Hebu mueleze kijana alikuja, hebu tumueleze kijana wake isije kawa watu wakafikiri labda tunawashawishi watu. Hebu waambie.
Babangu anakuja hapa, alikuwa hawezi kutembea mpaka nilikuwa namshikilia mkono, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kamponya babangu kabisa.
Angalie kule mzee, huo kule kuna watu wanakuja.
Tangu aanze kuugua ana miaka 5.
Miaka 5.
Lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kamponya babangu.
Kwa huyu ni baba yako kabisa.
Babangu mzazi, mtoto wa kwanza.
Wewe ni mtoto wangapi? Wow, hebu tumpige Yesu makofi. Sikiliza, hebu sema upendo. Baba na mtoto wake wakaamua kufunga safari kutoka Tanga, na huyu Mungu hana upendeleo, amemponya huyu baba moja kwa moja. Sasa mzee, unawaambia nini wale wanaotazama pale wamepitia mateso mengi? Kuna watu ambao hawajui kosi. Hebu naomba ile fimbo pale. Alikuja nayo kweli? Ile fimbo pale. Hii ndiyo hii fimbo amekuja nayo huyu baba kutoka Tanga. Na leo tumefanyia ibada zetu kwenye ukumbi wa juu, na watu wameniambia mtumishi hawezi kupanda, kama apande tu. Bwana asifiwe sana. Na leo hii Mungu amemponya moja kwa moja na anarudi kule Tanga kumtukuza jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Ni Bagamoyo au Tanga sasa mzee?
Ni Bagamoyo.
Ah, kwa Tanga ni wapi?
Tulifuata huduma, tulipata huduma.
Tanga ulienda kwa mganga. Sasa ule mganga unamwambia kwamba je, hebu tuambie huyu mganga Yesu na waganga wachawi ni mganga gani mwenye nguvu?
Mimi niliposikia matangazo ya jana, ni kweli yalinigusa, nikajiona kwa nini mimi nisiende huko nimtafute huyo mtu. Nimekuja hapa, amenishusha kile kituo cha pale na gari
Mianzini.
Nikachukua bodaboda kanipeleka kanisa liko kule. Nikakuta sio, wakanipeleka huko, nikakuta pia sio. Sasa nimeshakata tamaa, nikamwambia mtu mmoja akasema kuna kwenye ghorofa pale kuna kanisa wanasalia pale watu. Inawezekana ikawa ni hapo, nenda hapo. Kila tukipigia simu hatuwapati watu wa huduma ya hapo. Tulikuwa tunaipokea jana ile simu yako tukipiga haipatikani.
Kwenye redio ndio.
Sasa nikamwambia tuende pale kwenye kanisa, tukikosa basi nenda nyumbani, kwa sababu nyumbani pia hawajaniona, hawajui niko wapi, najua niko Tanga, kumbe mimi niko Dar es Salaam.
Amen.
Hawajaniona, hawajui niko wapi mpaka saa hizi, hawajui tuko wapi. Tuko Tanga au tuko Dar es Salaam.
Sawa, hebu sasa fanya mzee kile kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya, hebu kifanye sasa hivi. Hebu mpigie mazoezi kidogo ili achuchumaa kidogo.
Hebu tembea kwa sababu ulikuwa huwezi kutembea.
Yes, mpigie Yesu makofi Jesus.
Tembea, tembea, tembea. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi, haleluya.
Mshangilie Bwana Yesu makofi kabisa. Yes.
Makofi, makofi tele.
Pigie Bwana Yesu makofi kabisa.
Makofi mazito kwa Bwana Yesu. Yesu ni mganga mkuu. Yeye ndio tabibu wa matabibu yote. Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, ufalme wake haujawahi kushindwa. Father, I present you the kingdom.
Haleluya. Ili sasa naomba mzee kutoka sasa, mzee naomba hapo ukimbie kwa sababu kuna watu wanakuangalia. Upige mbio hapo, unakimbia kweli kweli, uweze kumwaibisha shetani kwamba Yesu
Ajaye kwako hutotupa nje kamwe Bwana, hata kama ni wa dini nyingine, lakini Bwana Yesu nawapenda wa dini zote na rangi zote, katika jina la Yesu. Baba, tunakamilisha uponyaji wake. Robo shayando robo saka, uponyaji ukamilike Bwana, viungo vyake vifanye kazi sawasawa, arudi katika uhalisia wake Bwana. Baba, katika jina la Yesu, na mfumo wake wa kiume na kama mwanaume tunarudisha mfumo wake kama mwanaume katika jina la Yesu. Nyonga zikaungane sawasawa, miguu na mishipa pamoja na mifupa, katika jina la Yesu tunatamka uzima katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi kwa mama. Baba Mungu akubariki kabisa, akubariki. Endelea kutembea nao uzima tele. Piga basi makofi. Dada karibu. Haleluya. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Bado.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Grace Barnabas John.
Bado. Mpe hapa.
Kwa jina naitwa Bagamoyo. Nimeumwa toka mwezi wa 5. Nimehangaika mahospitalini, nikawa nasali kanisa la hapo, nikaelekezwa kwa mchungaji Mlaki Azania, nimekanyagana sikuona mafanikio. Ndio nikaelekezwa na huyu dada jana, leo ndo nikaamua kufika hapa. Ila ninashukuru tangu nimepata maombi kidogo, ninajisikia afadhali. Ninashukuru kwa hilo.
Tulia, hebu mwambie jirani yako unajisikia afadhali au umepona dada? Unajisikia afadhali au umepona? Eh?
Nimepona.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, siwezi kukaa kwa muda mrefu.
Hebu lala hapo chini sasa, leo sasa lala hapo chini. Kama mtu mmoja msaidie mtoto hapo. Chap chap. Lala na tumbo kabisa chini mamangu, sio na shida. Mama chapa usingizi leo usiku naenda kulala kabisa, sio na shida. Mama hajawahi kulala na tumbo kwa muda gani? Wewe rafiki yake, wewe shoga yake, kwa muda gani? Ulikuja naye eh? Mike hiyo. Muda gani?
Muda mrefu sana.
Hajawahi kulala na tumbo. Na amesumbuliwa na shida kwa muda gani?
Kama mwenyewe alivyosema hapo.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Hujalala hivyo kwa muda gani? Hebu zungumza kwenye mic hapo, zungumza hapo.
Toka mwezi wa 5.
Toka mwezi wa 5 Grace amesumbuliwa. Sasa hivi Grace leo utaenda kulala sasa samani. Grace umeoa na umeolewa? Eh? Sasa mume wako anaonaje hamlali usiku inakuwaje? Hebu tuambie.
Ndio nilikuwa ninahangaika, ninaenda Azania kwenye maombi, ndio nikaamua kufika hapa.
Na leo utaenda kulala usingizi mzuri kwa jina la Yesu. Nyanyua Grace hapo. Hebu tumpigie Yesu makofi Jesus name. Piga vigelegele kwa Bwana Yesu kwa ajili ya Grace. Grace umepona. Grace angalia Grace. Grace njoo. No, mlete Grace kwa sogea njoo. Weka mkono kwenye tumbo lake bado tu. Baba, kwa jina la Yesu. Na kausha hiyo hali. Na kausha mateso. Na kausha kutokulala. Ninalaani roho ya majinamizi ya usiku iliyoleta mateso kwenye maisha yake. Baba, na chini ya amani yako Yesu. Peace. Amani kwa Grace. Akalale usingizi mzuri katika nyumba yake. Jina la Bwana lihimidiwe katika jina la Yesu. Grace, endelea kumsherehekea Bwana Yesu. Mpigie makofi kwa ajili ya Grace. Haleluya. Grace, rudi rudi rudi, asante.
Asifiwe. Huyu dada alikuja hapa asubuhi na pia wiki iliyopita tulimwombea katika mnada wa Kerege. Alikuwa amefungwa na majini, na tulichokuwa tunafundisha asubuhi katika somo la leo ilikuwa ni kuhusu ufalme, na ishara moja ya ufalme lazima uwe na pete. Pete hizi alizokuwa amevaa, sina maana ya kwamba pete ni mbaya au mtu asivae pete, lakini pete hii ilikuwa ni ufalme wa shetani. Kwa wakati tunamwombea tukatoa hizi pete, akafunguliwa kirahisi, kwa sababu ufalme huu uliokuwa nao umeondoka, na unapoondoka ndani yake ni lazima tuvue zile pete. Mengine anaweza akajieleza mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mariamu Onesmo, ni mkazi wa Bagamoyo. Nimeolewa, tangia nimeolewa nina mwaka huu wa 3. Sijawahi kupata ujauzito.
Lakini mafanikio siyaoni.
Na leo ulipoombewa unajisikiaje?
Najisikia mwepesi sana, najisikia vizuri.
Na hapa mtumishi amezionyesha hizo pete kwa sababu hizo ilikuwa inaonekana ulikuwa umeweka agano na shetani, lakini wewe mwenyewe kutokujua. Na walipoziondoa leo unajisikiaje?
Najisikia amani, najisikia furaha, najisikia vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Samahani, kwa kuna mtoto mpaka sasa hivi.
Dada
Na umeondoa na muda gani?
Huu mwaka wa 3 na wa 4.
Mwaka wa 3 wa 4. Kanisa, naomba tusimame. Sasa hii kama mama unaelewa hii serious issue. Mtumishi wa Mungu, naomba tuabudu Mungu kabla tujaenda kufanya maombi ya tofauti tuma hapa kwa mama. Tazama wewe ni Bwana, oh, Mungu wa wote wenye mwili. Oh.
Ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote Bwana usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote Bwana usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno
Usiloliweza.
Je, kuna
Je, kuna neno
gumu lolote Bwana
usiloliweza? Neno la Mungu, Mungu alivyomuumba mwanadamu, mwanamume na mwanamke, aliwabarikia akasema, zaeni mkaongezeke. Lakini shetani akasema wasizae. Kwa mamlaka ya ufalme wa Mungu tuliopewa wa kufungua na kufunga, Baba, kwa jina la Yesu tunafungua mlango wa tumbo lake ambalo shetani alilifunga kwa muda mrefu. I speak for the womb. Tumbo la uzazi nazungumza nalo, lilowekwa maagano na majini yasizae. Leo natoa ule ufalme kwenye ile tumbo. I open the womb. Nafungua hilo tumbo la kupokea mimba kwa jina la Yesu. Mapepo na majini yaliyokaa kwenye nyota, yaliyokaa kwenye mwezi, kwa jina la Yesu, achia tumbo lake, achia tumbo lake kwa jina la Yesu. Mirija ya mayai, mirija ya mayai, mirija ya mayai, katika jina la Yesu tunatamka kupokea mtoto, tunatamka kupokea watoto katika jina la Yesu. Tunafunga roho ya utasa na roho ya ugumba, madawa ya kienyeji ya waganga na chale na agano zote tunazisafisha. Tunatengua mkataba wa agano aliyoweka na miungu ya shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunamkomboa kwa damu ya Yesu, tumbo lake na uzao wake. Baba, kwa jina la Yesu.
Yake atazaa watoto, watoto, watoto katika jina la Yesu. Pokea watoto wako katika jina la Yesu. Amen.
Hebu tumshangilie Yesu makofi. Dada, sikiliza. Majira kama haya tunataka uje kutoa ushuhuda kicheko. Hebu sema kicheko. Kwa kazi kubwa sasa ulioko nao kwa mume wako unaelewa. Haleluya. Urudi nyumbani ukitabasamu na Mungu atafanya mambo makubwa, utakuja kuhadisia mwaka 2021 utakuwa ni kicheko wako. Mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya dada huyu. Haleluya. Tunaomba wimbo wa